Baba yetu kwa shangwe na vigelegele. Karibu sana baba, shangwe na vigelegele na makofi mazuri kwa Yesu. Shangwe!
Wapi shangwe na vigelegele? Ah, ngoja, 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 wacha muandae viti. Amen. Haleluya. Tumebarikiwa na kila aina ya vipindi vyote. Amen. Tusitoke nje. Unajua, wacha niwaambie kitu kimoja. Wanangu, kau ako na haja na mwisho. Unatakikana mwisho wako uwe mzuri kuliko mwanzo wako. Nyinyi mnatoka kanisani mapema. Shauri yako, na shida hazina cha mapema wala shauri yako. So ninauliza swali, kati ya mwanamume na mwanamke ni nani anafaa awe na wivu sana? Wangapi wanasema wanaume? Wangapi wanasema wanawake? Sasa sikiza, mwanamke hafai kuwa na wivu. Mwanamke anafaa awe mchoyo, lakini mwanaume ana haki ya kuwa na wivu. Tunaelewana? Mwanamke anafaa awe nini? Kwa sababu gani anakuwa mchoyo? Yaani asitangetange nje, lakini mume wake amwonee. Haleluya! Ukuwe mchoyo nje. Haleluya! Na kama we ni mama, naomba tusikizane. Kama we ni mama na unakosa kuelewana na mume wako, na una pale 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 ambapo ulifanya mpaka ukuje pale kwa ndoa na hautekelezi yale majukumu, haleluya, tayari pale wewe umekosea hata amri ya Mungu, tena umezini hata mbinguni kama ukijua. Na tena wewe ndio chanzo kikubwa cha kufanya watu wasibarikiwe, maana umekosoa maandiko, umeleta umaskini kwa nyumba, unaleta magonjwa kwa nyumba, kwa sababu Mungu alisemaje? Mbona mniambii? Maandiko anasemaje? Kitabu cha Wakorintho 7 kuanzia hapo 1 kuendelea. Msifanye nini? Usifanye nini? Kwa nini unatekeleza tendo baya? Wewe ndio unafanya wewe bwana anakuwa maskini. Wewe ndio unafanya wewe bwana anakuwa na pressure. Wacha nikwambie, ukifanya vile Mungu alivyoamuru na ukifanya majukumu yako, unafanya jambo la moja la kwanza, kuleta baraka kwa nyumba, kuleta amani kwa nyumba na kuleta afya kwa nyumba. Saa zingine wanagonjeka maana unawapatia ma stress. Sijui kama unanielewa. Najua wewe una akili, ulivuta bangi kitambo, lakini tunazitoa hizo bangi. Saa zingine mnajifanya tu ati oh, nini nini nini, magonjwa gani? Saa zingine si wagonjwa, ni pretender. Ukifika nje hakuna magonjwa, kwa wengine hakuna magonjwa, lakini kwa Bwana unakuwa mgonjwa. Lakini akikuondokea utamtafuta kwa kila aina mahali. Utaenda kwa waganga, utatembea kwa hawa majumba humu niombewe. Amen. Unaenda kubebeshwa maji, vitambaa mpaka misumari. Haleluya. Kwa sababu ya kitu kidogo tu. Nilikwambia mwanangu, mwanamume, sema mwanamume hana haja nyingi. Kazi yake yeye tu kubwa ni kumheshimu na kumtii. Hizo vitu vingine hata ujue kupika ufanye nini, kama utakosa kumheshimu, utalaumu makanisa wewe, utalaumu waganga wewe, na wewe ndio mchawi mwenyewe. Unajua hata Mungu alisemaje? Wanawake wachawi. Kwa hivyo wanawake wengi ni wachawi, maana hata ukikosa kutimiza tendo la ndoa pale nyumbani, wewe ni mchawi. Na kama ni hivyo mtakuwa wachawi, sitawaimbisha sifa. Nimekasirika. Eh? By the way, hata wewe mwenyewe kweli akili zako zinafanya kazi. Pengine kuna watu wanawapata hali ya hoi hai. Mnakuja mnahifadhiwa vizuri, alafu unakuwa na kitumbo kingine hata kijulikani kimetoka wapi. Mimi sitaki mshirika wa namna hiyo. Si kwamba hauna ndoa, Kuna wengine tunajua wana maroho yanapigwa, lakini kuna wengine ni kujifanya.
Mwambie.
Natamani nifike hapo nikuwashe maombi. Kwa nini unafanya hivyo lakini? Kwa nini unafanya hivyo? Nakuuliza, kwa nini unafanya hivyo? Wajua wewe ndio unaleta shida kwa hiyo nyumba. Unajua wewe ndio unaleta ufukara kwa hiyo nyumba. Hebu timiza hiyo majukumu yako. Timizia huyo mume wako. Utimizie. Nishakwambia. Timizia huyo mume. Uone vile huyo mume atakuja na amani. Si kwamba hana afya, anayo. Si kwamba hawezi kufurahi na wenzake, anaweza. Lakini kuna mahali akikumbuka anakosa. Kwa hivyo kama unacheza sifa, kemea hilo mapepo. Likemea hilo pepo. Haleluya. Nyinyi mnasema ati wanaume hawana nguvu za kiume. Nimekwambia mpe mke mwingine hapo. Sasa hiyo hapo na ukiwa hapo utaona vile watu watashangaa. Ati ana wewe ni vile unakaa vibaya kwa nyumba. Wewe ni mtu wa kufurafura, ni mtu wa hasira. Nimekwambia kama uamini, mpatie mwanamke mwingine ukimwangalia. Uone hiyo ndirima itakuwa. Mmeambiwa msilale na zile zingine. Na hata barakoa, achana na barakoa. Sasa wakati wa corona. Sasa wakati wa corona. Ninakuombea wewe hauna utaenda kupata. Na ukimpata mjue kumshikilia. Siku hizi wanaume mwanangu, wewe. Hebu angalia kwa kanisa wanawake ni wangapi? Na si kwamba wameisha, bado wanaongezeka. Ukizubaa wewe, ukizubaa, alafu kuna ile tabia kwamba hata ukiniacha nitapata mwingine. Hiyo roho ndoa wewe. Hiyo roho ndoa. Wewe umerogwa na mchawi aliyekuroga alikufa. Utapata mwingine wa huyu aliyekuzoea madhaifu yako, huyu ndio mzuri kuliko yule ambaye utampata wewe. Wewe chunga wewe. Kuna watu wamekuzoea, si kwamba wewe ni mzuri wewe. Si kwamba wewe usijui ukoje. Saa zingine jiangalie kioo. Ndio ujue mwanaume kuishi na wewe ni neema. Watu wanasumulia wewe. Usifikiri watu yeye amekosa huko. Alikupenda, Mungu alikuunganisha na wewe. Sasa mtendo heshimu ile Mungu aliyekuunganisha na wewe. Na ni wangapi wanaheshimu Mungu hapa? Na kwa nini uheshimu huyo Mungu aliyekupatia huyo Bwana? Mbona uheshimu huyo Mungu aliyekupatia bibi? Jamani, wacheni kufanya vitu vingine. Tena anasema mtu anasema hebu nisomee hicho sita sita sifa sifa. Maana kuna watu hapa ndoa zao zinavunjika kwa kukosa. Hiyo Wakorintho 7 nitasoma hiyo. Hata kama umerogwa, Wakorintho 7 wewe nawe ama wewe ni mmoja wapo. Amen. Unajua kuna watu wanapandisha mapepo. Eh?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanapandisha nini? Wakati wa mahitaji. Mbona muendelee huko? Eh?
Amen. Wakorintho wa kwanza 7 kuanzia 1. Sema, basi kwa habari ya mambo yale mliyoandika.
Habari yale mambo yale yaliyoandikwa, sikiza wewe.
Amen. Ni heri mwanamume asimguse mwanamke.
Heri mwanamume Alafu
Lakini kwa sababu ya zinaa.
Yani anakukanya usiende kwa zinaa, alafu kila mwanamume
kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe.
Awe na mke wake Alafu na kila mwanamke
mwenyewe. na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Umesikia hiyo? Alafu
mume na ampe mkewe haki yake.
Inastahili hiyo.
Amen.
Hata kama mume wako pia hakupatii hiyo, pia yeye ndiye amekufanya ukawe na pressure. Endelea.
Na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake.
Na vivyo hivyo Nimekwambia usijifanye wewe unafunga sana. Usijifanye wewe unaomba sana.
Amen.
Nani, kesho naenda mlimani wapi? Mbona wewe? Amen. Haleluya. Jerusalem. Ibukawe fire mpaka huko. Amen. Alafu By force. By force. Sini wangu. Sini wangu. Sini wangu. Endelea. Endelea. Mke ana amri juu ya mwili wake, bali mume wake.
juu ya mwili wake, mumewe, Vivyo hivyo
Vivyo hivyo mwanamume pia.
Mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe.
Mume ana amri juu ya mwili wake, Bali mkewe. Kwa hivyo mwanaume, unajua hata waambie kitu kimoja. Nyinyi Mungu akiwapatia nafasi mkiwa kule Kisimayu, kule ambapo kumejificha Malishababu. Amen. Saa zingine wale Malishababu wanahitaji mabunduki na maguruneti. Na lazima ujiandae vizuri vizuri. Sasa kujiandaa, amen. Kuna wakati mahali ikifika, kama unajua hapa mahali nikiingia na amen. Niko na mastudent ndio maana na kinyaga kinyaga. Wewe elewa. Amen. Niko na wangu wa shule. Na sitaki waharibike akili kama vile uliharibika wewe. Amen. Au unataka waharibike akili kwa masomo, wasome vizuri.
Amen.
Lakini nyinyi mlioamua kuachana na kwenu mkaenda huko. Alafu saa zingine mnafanya nini lakini? Kwani nyinyi ni nani aliyewaroga? Mumerogwa na nani? Imagine mpaka yaani mchawi anaona anakuja kulala na wewe na hata bwanako. Mchawi anaona hapa watu wamekaa kitambo mpaka unaoteshwa ndoto za kulala na watu. Maana ungetosheleza pale mchawi asingekuja hapo. Angekuja wapi? Yaani mchawi akija una mastimu sana. Angalia kuolewa na mchawi bila kujua. Unaacha bwanako hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Timiza tendo lako. Amen. Basi huo hujisikii, huo unajisikia, umeamua una wewe peana. Hata afadhali ukae kama gogo, yeye angangane kivyake. Kwani ataondoka na nini? Eh? Ataondoka na nini? Eh? Sasa zingine unasema sijui kwa sababu ya kwamba unajua, wacha nikwambie, unaona huu mlango huu, ule mlango huu. Unanisikia lakini mwanangu? Unanielewa lakini? Unaona ule mlango? Sasa uko wazi vizuri, kila mmoja anapita akiingia, si ndio? Ukifanya hivi atakuwa ni mtu kung'ang'ana, na mwenye kushikilia hivi ndo anaumia. Yule mwenye kushikilia hivi, unaona pale pale wale maskari. Najua kuna mtu anaelewa haraka. Sasa sio saa zingine unajifanya nini? Haleluya. Mimi sitaki ndoa zivunjike. Sitaki ndoa zifanye nini? Na kurekebisha ndoa ni kitu rahisi tu. Uamue basi. Kitu rahisi tu. Kitu rahisi. Mlipatana mkiwa wawili, mkasemezana mkiwa wawili. Shida ni nini? Ni nini hajui? Wewe kama kuna mtu anakujua vile ulivyo, hata ufai kuringa mbele yake. Unaringa nini? Natamani nikupigie. Ni nini inakatakata ama wewe pia nawe hatukuelewi? Amen. Haleluya. Kwa hivyo jamani, turekebishe ndoa zetu. Waume zetu kitu wanahitaji ni kutimiziwa. Wake zetu kitu wanahitaji ni kutimiziwa. Haleluya. Amen. Na msitumie madawa. Madawa zitakumaliza nguvu. Mwambie Mungu akupe nguvu. Ni sawa? Nitakuombea. Kila kitu kitakuwa. Hii sifa kila kitu kikawe. Tunasikia wanangu? Sasa wangapi wamesema watatimiza? Tuinue mkono sote. Ukatimize hiyo. Kama hayupo nitamwita atakuja. Uje umtimizie. Unasikia Akinyi? Amen. Haleluya. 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 Na kama huna hata hapo unaweza pata, wasichana ni wengi. Hata kuna vijana pia. Tutakuombea na Mungu akubariki uokote wako. Hata kukaa hivyo hivyo. Amen. Haleluya. Na kama unaye mshikilie vizuri. Ndoa haifanywi na ukware. Ndoa watu wanaishi na heshima.
Heshima peke yake. Mahali popote unapokuwa na heshima utampenda mume wako. Ukimheshimu mume wako utampenda sana. Haleluya. Yes. Msicheke kwa sababu ya kwamba unakaribisha mtu wakati akiwa na pesa. Na nimesikia hapa Monica akiongea. Mnajua kuna wakati mwingine mnapenda mtu kwa sababu amekupatia pesa. Wakati wa pesa unasongea karibu. Unaongea vizuri. Lakini wakati wamekunyima ati nao unafunga milango yote mpaka ya mbinguni. Ewe, tutaifungua. Wamesema hauna amri juu ya mwili wako, tutafungua. Hiyo kufuli ni yangu, nitaivunja. Na niingie. Tanunua. Haya, tutatongeza kufunguo zingine. Wacha tumalize hapo kwa hiyo kifungu. Hapa mambo malize, kuna mahali wanahitaji.
Amen.
Aha.
Msinyimane.
Hapo ndio ulikuwa nataka eh? Hapo ndio ulikuwa nataka. Hiyo ni maandiko. Na maandiko haitawahi badilika. Nimekwambia kama unataka kuona ufukara kwa nyumba yako, fanya hizo vituko. Kama unataka kuona shetani wa vurugu kwa nyumba yako, fanya hizo vituko. Kama unataka kukosa amani kwa mahusiano yenu, fanya hizo vituko. Nimekwambia utamkuta yule jamaa saa zote ni mtu wa kukasirika, hana amani na wewe. Lakini akienda mahali akitimiziwa, anasema hata afadhali nikikaa nje. Usifikiri nikukaa nje. Afadhali nikikaa nje nina amani kuliko nikuja hapa ndani. Unajua huko nje tori yako wewe.
Amen.
Maana huko nje akipatikana tu shati anavuliwa, vifungo vinavuliwa na mapozi. Wewe ukivua vifungo unafaa kushika hapo juu unararua. Mwenzako anatoa kifungo kimoja, kuna majina anayataja pale. Before vifungo viishe, unasema hata hana nguvu za kiume. Before vifungo viishe, jamaa ameenda huko, kila kitu yani kalamu zote, hakuna kalamu iliyochomeka, zote ni pencil na zote zingine zote zimesimama huko. Kalamu. Maana hajavua vifungo kwa kurarua, amevinenea hizo vifungo. Cha kwanza baby, cha pili sweetheart, mpenzi wangu, baby wangu, nimekutamani. Mengine hata sijui kuyaongea. Wewe ni mwanamke unafaa uyaongea, unangoja mimi nikufundishe mwanamume. Angalia wewe. Wewe ndio unafaa utamuke tena, unasubiri hata mimi nikufundishe. Tena nao umeweka masikio kweli ati ni baby, baby, baby. Wewe ni bibi ya mtu wewe hebu ngoja. Hebu tuendelee kwa sifa. Naona nyinyi mnanikosea heshima. Haleluya.
Amen.
Ni hivyo. Hawa wazee usiwaone hivyo, hawa wazee wanahitaji kutimiziwa. Hakuna kitu kingine wanahitaji kwako. Kama ni urembo wako walikuona kitambo mpaka hawaoni urembo wa wanaona shida tu ukimfanyia vitu. Wewe unaona mume wako anakuona mrembo sana. Ah, siku hizi hakuoni mrembo. Hakuoni mrembo. Yaani hata akitoka kwa nyumba anajua nimeacha shida na ifanye ninafaa hiyo shida niitimizie. Wewe hujui. Anaenda kutafuta kwa ajili ya nani? Alikuona mrembo akikutongoza, lakini alipokuweka kwa nyumba sasa amekuwa mtu wa mahitaji. Ama hujui? Wewe unashangaa unataka bahati. Nakwambia tena amekuweka mtu wa mahitaji. Tena nataka turudie sote. Amekuweka mtu wa mahitaji. Kwani unajua anatafutia nani? Wewe ndio unamfanya aje aweka hiyo pesa nyingi. Imekuwa sasa ashajenga. Saa zingine mnafaa muwahurumia hawa wanaume, wana kazi ngumu. Tena yeye anaweza kukuhurumia na haongei. Wewe ukipeana pesa, hata pesa ni ya huyo bwana. Tena unasema nirudishie pesa yangu. Lakini nyinyi jamani, nyinyi sijui ni nani aliyewaumba. Mlitoka kwa babu wenu kweli? Mbona sasa tunai babu zetu? Wewe pesa nimekupatia ni yangu. Baadaye unasema unakumbusha pesa yako. Yako ukipata hata mahali unaweka hatujui. Lakini zetu unaanza kutuambia sema na mapema maana utakufa haraka. Mimi hata sijui pini ya M-Pesa, sijui hata pattern ya simu. Kama mimi sijui Kuna wengine wanajua wakina nani. Wewe ni mkorofi ndio maana umefichiwa. Amen. Haleluya. Lakini wale wanawake ambao si wakorofi hawafichiwi. Maana wana malengo na wanaona kesho. Wewe ukiambiwa pin number, pesa zote umezitransfer, umeziweka kwako. Ati wewe unajua kuweka kuliko Bwana. Mbona hujui kutafuta kuliko Bwana? Na wasalimia, Bwana Yesu asifiwe. Ah, hizo ndio zilikuwa sifa za leo. Wacha tutafute viti. Ah, hamtaki. Ah? Haleluya. Basi kuweni watu wazuri. Kuweni watu ili tukabarikiwe manyumbani mwetu kwa sababu ya kuleta amani. Kitu kinacholeta amani ni kitu kimoja tu kwa ndoa. Eh? Kitu kimoja kwa ndoa. Hata kama ana shida, mupe uone. Atakwambia hata hiyo shida, kama kuna mtu amekosana naye atakuelezea kitoka hapo, najua mke wangu nimekuja hapa lakini niko na stress kweli, lakini kidogo umenipunguzia. Amen. Na mimi nimekwambia hata mume wako akiwa amekasirika, unaona wakati amekasirika, fanya hiyo kitu, utaona lita nyamaza, na atakueleza hata kama kuna njaa atakula, na utampatia usingizi alale mpaka umhurumie, umuombee akiwa amelala. Lakini wewe kuwa nani, utamuona huyo jamaa saa zote anapita hivi anapita hivi. Saa zingine si lazima ushutuliwe. Wajua wanaume wengine saa zingine anashangaa, kwani mimi ni kila siku mimi ndio nataka? Wewe hakuna siku ushaniomba huyo bwana. Si nimesema hivyo Biblia. Wewe ushawahi muomba ama ukilala unajikunja tu unangojea kuguse? Hii ni tabia mbaya. Hii ni tabia mbaya. Maandiko amesema mwanamke vivyo hivyo, bwana vivyo hivyo. Wewe ni mshirika wangu kweli? Ha? Wewe ni mshirika wangu kweli? Sema nisamehe Baba. Sitarudia. Uone ukirudia. Wacha tuende katika sifa.
Wapi shangwe?
Sione ninaimba ye. Sione ninaimba ye. Sione ninaimba kule kule. Malaika wanaimba kule kule. Malaika wanaimba kule kule. Tutengeneza Bwana. Tutengeneza ninaimba. Amelitengeneza nina siku.
Wapi shangwe? Wapi? Changamka, changamka, changamka. Safi. Sisi ni wale tuliokombolewa na Bwana.
Na mwenye nguvu. Petro aliambiwa, vaa viatu utoke hapo kwa hiyo gereza. Pia wewe sasa reba zanda mosaka twa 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 twa.
Wapi shangwe? Mungu Baba, sikia habari zako leo na mimi nataka nikuone kwa macho. Mungu wangu, nasikia mambo mengi na mimi leo nataka nikuone kwa macho. Aya, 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 aya. Ah, Yesu yawe, nasikia habari zako na mimi leo nataka nikuone kwa macho. Aya. Oh! Pamoja Baba waliniambia miujiza na mimi leo nataka nikuone kuponya wewe. Aya. Bwana. Oh! Ah, ni wengi walieleza kwamba Baba unaweza, na mimi leo nataka nione mwenyewe. Aya. Baba, aya. Wengi waliniambia mengi na mimi nimeona. Yesu wangu Baba, nataka nikuone mwenyewe. Aya. Baba, aya. Na wengi wale majirani walinieleza habari zako, na mimi nimekuja, nataka nikuone mwenyewe Baba. Oh. Kibere. Aya. Hata Bartimayo aliona, na mimi nataka nione. Mungu wangu Baba, nataka nikuone mwenyewe. Aya. Aya, aya. Aya. Ah, nataka nikuone kwa macho. Ah, nataka nikuone kwa macho. Ah, nataka nikuone kwa macho mimi. Ah, nimetamani kubarikiwa yeye. Nimetamani kufunguliwa. Nimetamani kuwekwa huru Mungu. Nimetamani kupona Bwana yeye. Nimetamani kuolewa Baba. Nimetamani na kazi na mimi. Nimetamani kupata mtoto. Nimetamani kuendelea na mimi. Nimetamani kubarikiwa na mimi. Nimetamani kufunguliwa na mimi. Nimetamani kujenga nyumba na mimi. Nimetamani mambo mazuri Bwana wangu. Yesu nakuomba unibariki na mimi. Yesu nakuomba unifungue na mimi. Yesu nakuomba uniponye na mimi. Sitaki kuambiwa na majirani tena. Sitaki kuelezwa na watu tena Baba. Nibariki nione mwenyewe. Nataka nione Baba yangu. Nimechoka na aibu za watu wewe. Nimechoka na kuchekwa na watu wewe. Nimechoka na aibu za watu wewe. Baba yangu nataka nione. Yesu wangu nataka nione. Ah, Baba nataka nione. Nimetamani kufunguliwa eh. Nimetamani kubarikiwa dalia eh. Nimetamani kuolewa. Nimetamani kuwa na kwangu eh. Yesu nisaidie Baba. Wapi shangwe? Jesus. Wapi shangwe ya vigelegele?
Ile yote, takataka zote, kila maroho yaliyoteka mwili wako, yaliyoteka maisha yako, yakamatwe, yakamatwe, kila mapepo yote, roho ya talaka, roho ya vifungo, rakabosanga, kila majini yote walioshika mwaka huu kukutaja kwa mizimu, walioshika mwaka huu kukutaja kwa mapango, walioshika mwaka huu kukuweka kwa chupa, rakabosanga, moto wa Yesu, moto, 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 choma mapepo yote, choma majini yote kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire. Kila iliyokamata maisha yako, hiyo kamba iliyowekwa hiyo, hakuna kuendelea, unaroseti tu unarudi nyuma hapo. Hiyo kamba hiyo, kamba ya vitambaa vyekundu, vitambaa vyeusi, waliokamata maisha yako wakafunga mafungo yako, inayatoka nje. Achilia huyo mama, achilia huyo kijana, achilia huyo mzee, achilia maisha yake, achilia ndoa yake, achilia pesa yake, achilia kazi yake kwa jina la Yesu. Nakemea hiyo pepo, pepo hilo limetumwa, nakamata kwa jina la Yesu, nakamata kwa jina la Yesu. Kila roho isiyokuwa yako, haujui imetoka wapi, shida zimetoka wapi, mapepo yametoka wapi, miondoko imetoka wapi, yatoke kwa mwili wako. Rakatasandaraba ribabuzekede, achilia moto Yesu, sekarabazanga. Yesu, tuma moto, tuma moto kwa huyo mama, tuma moto sasa, tuma moto Bwana, tuma moto Yesu, tuma moto kwa nyumba yake Baba, kwa mwili wake Baba, tuma moto sasa, tuma moto sasa, kila pepo ichomeke, majini yachomeke, maroho yachomeke, magonjwa yachomeke, kila roho ya shetani ichomeke Bwana, tuma moto lao, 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 tuma moto, choma, choma, choma kila roho sasa, rakasaboza kwa jina la Yesu. Libabosaya, kila madhabahu lebosanga, madhabahu yaliyohusika, mifupa ya watu iliyowekwa kwa hiyo boma, mfupa, uchawi wa fusa sekatayabosaya, kuna fusa hapo, uchawi ulifunikwa mafupa ya mishipa ya mifupa iliyozikwa kwa hiyo boma. Sekapapapapapa. Yesu, achilia moto, tuma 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 moto, kila roho ichomeke. Jesus. Jesus. Maroho yachomeke yote. Hebu reka babo sae. Wacha tuende kule kwingine. Reba babo sata. Regesha fasta. Laba zana. Leo tunaenda vitani kama wanaume. Tunaenda vitani kama wanaume. Ninasema kila roho iliyokuwaka leba babo sata. Kila roho iliyowekelewa kwa mwili wako. Tunamaliza. Hey! Wayahudi walikuwa wote wauawe, wauawe, lakini Esta akasaidia lile boma. Esta aliwaokoa Wayahudi wakatia Eli walicheza mbele za Bwana na mfalme Daudi, kumbe wewe ni Jumapili. Aya, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, mbele za Bwana, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi. Ayeya, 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 ayeya. Mungu wa kweli atakutunza, Mungu wa kweli Mungu nimesema, nimesema, nimesema. Nimefunguliwa, nachezea Bwana, nimekombolewa, nachezea Bwana, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Esta, mbele za mfalme, kama Esta, mbele za mfalme, na mimi leo, ayeya, na mimi leo, ayeya, aye, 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 aye. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni munene, Yesu ni munene, Yesu ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa, Ngai wakwa, aye, aye, aya, Ngai wakwa, Ngai wakwa, aye, aye, Baba, Baba, Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ngai wakwa, Ngai wakwa, aye, aye. Twende, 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 twende tufunguliwe, twende tukapokee, twende tukombolewe, twende, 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 twende. Waliotubu twende, waliotubu twende. Hey! Wachawi barie, ayeya, wachawi wote barie, aye, twende, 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 twende kwa Baba, twende kwa Yesu, twende tufunguliwe, twende tukombolewe, twende, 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 twende tukombolewe, twende tufunguliwe. Yerusalemu fire, Jerusalemu fire. Fire, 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 ndio hiyo. Fire, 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 ndio hiyo. Fire, fire. Wachawi wachomeke, Choma kila roho, choma mapepo yote, choma, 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 choma. Unawatesa watu wa Mungu, shetani. Unawafunga watu wa Mungu, shetani. Unawatesa watu wa Mungu, shetani. Unawafunga watu wa Mungu, shetani. Unawafunga watu wa Mungu, shetani. Unawatesa watu wa Mungu, shetani. Nakukanyaga, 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 nakukanyaga leo, nakukanyaga, nakukanyaga. Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nge na vile vile nyoka. Kanyaga, kanyaga, kanyaga mapepo, kanyaga, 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 kanyaga shetani, kanyaga, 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 kanyaga shetani, kanyaga, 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 kanyaga mapepo, kanyaga, kanyaga. Kila roho shetani hana nafasi leo. Choma mapepo. Kasirika. Wacha kuzuia roho. Hizo ni nyimbo za roho. Kila roho ichomeke. Fungua roho yako. Fungua mwili wako. Moto umewaka leo. Kwa nyumba yako, kwa maisha yako, kwa mume wako, washa moto. Shetani anachomeka, wachawi wanachomeka leo, waganga wanachomeka leo, waganga wanachomeka leo. Choma, choma, choma mapepo, choma, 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 choma machawi, choma, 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 choma mapepo, choma, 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 choma majini, choma, choma shetani, choma, choma kila roho. Jesus. Naona hapo nyuma wakina yule wanasema kila roho, maroho mabaya ya kuumwa na kichwa, toa yote leo, mapepo yote. Jesus, Baba fanya msako, kila sasa yako, saka mapepo, saka majini, saka usako, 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 tuma moto kila aliyekuweka kaburi, maroho ya makaburi. Kwa jina la Yesu. Wacha nichezee Bwana. Nikiona nacheza, najua ni mahali Mungu amenitoa. Mwanadamu wa kawaida asingenitoa. Kuna mtu sasa anavuta hewa na oxygen. Mahali amevalisha mpira. Wengine hata miguu hana, anatamani kuchezea. Alafu wewe umepewa shauri yako. Wengine hata ni vipofu. Nasema kila pepo likamatwe, waliokuroga kwa anga, waliokuroga mahali wakose amani, kila aliyechukua mume wako, aliyechukua nyota yako, aliyechukua nyota yako mahali alipo.
Amani. Hii sifa imwendee, ichague wachawi, ilarue maagano, ilarue mapepo kwa jina la Yesu. Jesus. Yesu. Nasikia kuna mtu anafunguliwa kwa hiyo. Kuna mtu anafunguliwa anga yake. Yes. Kuna mtu anafunguliwa. Mtu anapona. Mtu anarejeshewa. Seka baba. Oshaka. Sikia vizuri. Ay, ay, ay. Twende vizuri. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Kwa jina la Yesu funguliwa. Kila roho isiyokuwa yako ikuondokee. Jina la Yesu. Esanda Hosana. Kwa jina la Yesu. Achilia, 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 achilia. Seka baba baba.
Sitalala, sitazubaa, ninakimbia ni kwenye ndoa, ninakimbia ni kwenye watoto, ninakimbia ni kwenye huduma. Mbio, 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 wamama mbio, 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 wazee mbio, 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 vijana mbio, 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 wapi shangwe? Tunamalizia. Kama Daudi, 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 mbele za Bwana, mbele za Baba, aiye, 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 ai Baba, ai Baba, ayo, kama Daudi, kama Daudi, kama Petro, kama Sila, kama Yoshua, wala Daniel, aye, Aya.
Na kaba babu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana atembee, atembee sasa, akufungue sasa.